Manara ameingia kwenye trending baada ya kuweza kushare picha ambayo inamuonyesha akiwa na wake zake wote wawili, Rubina pamoja na Rushaina. By the way, hii ni story kubwa sana ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii ambayo imepelekea wasanii mbalimbali kutoa kwa moyoni, ikiwemo Diamond Platnumz ambapo yeye amesisitiza kwamba yuko njiani kwenda kuoa. Lakini pia mbali na hiyo tumeweza kuona mtu mzima Ommy Dimpoz ameweza kutoa pia comment yake kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuonekana hapa, akisema watu wataingia mkenge baada ya kuweza kuona kama Haji Manara anaweza kupata kirahisi kwa namna moja ama nyingine. So niko hapa kwa ajili ya kukupa story nzima, usiondoke. Story ni kama hivyo ambavyo nimekwambia. Haji Manara alishare picha hizi na kusema kwamba siku kubwa sana katika maisha yake kwake pamoja na wake zake wapendwa, baada ya kuweza kula chakula cha pamoja usiku wa jana kwenye hoteli ya Hyatt Kempinski, na kusema pia was super dinner, na sasa wanaenda kuijenga familia yao. Anasema King Bugatti na Rubina pamoja na Rushaina wanawatakia usiku mwema. By the way, akasema pia mapicha picha na video yatatoka kesho inshallah. By the way, watu mbalimbali walikuja hapa kwa ajili ya kuweza kumsifia Haji Manara, ikiwemo wake zake wote wawili Rubina pamoja na Rushaina walikuja hapa na kuweza kuweka emoji za kopa kopa kama ishara ya kupenda kile ambacho kimeweza kutokea, na Haji Manara naye akaweza kusindikiza na kopa kibao. Sasa chini pia miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuacha comment yake hapa ilikuwa ni Diamond Platnumz ambaye alikuja kuacha comment akisema kwamba nasisitizaje, niko njiani baba, na kunyosha mikono juu. By the way, watu mbalimbali walikuja kumjibu Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho anakisema, ikiwemo Babu Tale ambaye ni manager wa Diamond Platnumz alikuja kuacha comment yake akisema Diamond Platnumz, kama kweli unajiweza fanya kama Haji Manara, yani kwamba kama Diamond Platnumz anajiweza afanye kama vile ambavyo Haji Manara ameweza kufanya, ameweza kuwa na wanawake wawili. Na hicho ni kitu ambacho tunafahamu kwamba kwa dini ya Diamond Platnumz na Haji Manara Uislamu inaruhusu kuwa mpaka na wanawake wanne. Kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo Babu Tale anasema hapa, imekuwa na mgogoro mrefu wa comment, watu mbalimbali wanasema Diamond anataka kuoa wake wawili ama Diamond anataka kuoa wake zaidi ya mmoja na vitu kama hivyo. So stories zikawa ni nyingi kinoma noma. Hasa miongoni pia mwa wasanii ambao waliweza kuacha comment yake hapa chini down below kwenye comment section ilikuwa ni Ommy Dimpoz, Pose kwa Pose, PKP, naye amesema kwamba kuna watu wataona kumbe inawezekana basi wataiga, akacheka kinoma noma. Akasema, endelea kusema kwamba tutegemee talaka nyingi mwezi huu, nachokubali mganga wako kila asubuhi akiamka anakutana na muamala. Akacheka kinoma noma kuhusiana na Haji Manara kwamba ameweza kufanikisha hili kwa sababu labda kuna mganga ambaye anampigia pande nyuma yake kwa namna moja ama nyingine. So hii ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo ina trend kwa Haji Manara kuweza kuonekana kwamba ameweza kuwaenda wanawake wawili katika nyumba moja, kukaa nao pamoja. By the way, ni kitu ambacho tunajua kwa maisha sasa hivi sio easy tena, especially kwa sisi vijana ambao unakuta uchumi haujasimama, ni ngumu sana kuweza kuwaenda wanawake wawili kwa wakati mmoja, inakuwa ni kipengele kikubwa mno. Yani amini kwamba hicho ninachokwambia ndio jinsi ambavyo uhalisia tunauona, hata tukiwa na mademu tu pembeni, demu A, side A na side B, ukiwa una hata mkwanja kuna jinsi ambavyo unakuwa inakuwa ni kipengele, au sio? Hasa kile ambacho kimeweza kutokea ndio jinsi ambavyo imekuwa. Diamond Platnumz naye ametangaza kwamba suni basi anaweza kuvuta jiko na anaweza kumiiga labda Haji Manara kwa kuwa wake wawili ama akaoa mmoja, lakini pia tumeweza kuona ushauri wa Ommy Dimpoz kile ambacho ameweza kukitoa. Nini maoni yako, nini mtazamo wako? Angalia kwenye video, subscribe channel hizi kama bado, lakini pia usahau pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. I go by the name Stefano Temo, the way from Tanzania 255. Thank you for your time. Shout out to my producer director MK. For now sina la ziada, till next time. Bye bye. Ciao.